Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana kwenye kipindi chetu muhimu, kipindi cha aina yake, chakula na kunywa mezani pa Bwana. Chakula na kunywa mezani pa Bwana. Leo tunaanza jambo jipya, nalo ni dhambi, nalo ni kuhusu dhambi. Kule nyuma niliwahi kuongelea dhambi, sasa tutaitazama kwa namna nyingine. Jambo ambalo nataka tutazame ni hili: namna Yesu anavyoiona dhambi. Namna Yesu anavyoiona dhambi. Dhambi tulisema ni nini? Dhambi ni uasi, sawasawa na waraka wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4 anaposema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Pendwa mtazamaji wangu, tunazungumzia dhambi. Dhambi ni uasi. Uasi tukasema ni nini? Uasi ni uhaini. Uhaini ni nini? Uhaini ni kukataa kuwa chini ya mamlaka, chini ya mamlaka halali yaliyopo. Huo ndio unaitwa uasi au uhaini. Ni kukataa kuwa chini ya mamlaka halali yaliyopo. Huo unaitwa uasi. Uasi ama uhaini. Sasa tutakuwa na mfululizo wa kutazama dhambi kwa namna Yesu anavyoiona. Kwa namna Yesu anavyoiona dhambi, na kwa sababu alikuja kushughulikia dhambi, sasa tutaenda hatua kwa hatua kutazama jinsi Yesu anavyoiona dhambi. Ni mambo mengi tutaongea, maana tutatazama Injili zote nne: Injili ya Mathayo Mtakatifu, Injili ya Marko Mtakatifu, Injili ya Luka Mtakatifu na Injili ya Yohana Mtakatifu. Hawa watatutazamisha kuhusu dhambi jinsi Yesu anavyoiona, jinsi Yesu anavyoiona, tofauti na sisi tunavyoitambua dhambi, lakini Yesu atatutazamisha zaidi namna dhambi ilivyo. Kwa hiyo nikuombe usikae mbali, karibia sana, uwe na mimi hatua kwa hatua, uone jinsi gani Yesu anavyoiona dhambi. Kila siku tunataja dhambi, tunaiimba dhambi, na hakuna wakati hatujaitaja dhambi, na hakuna wakati hatujamlaumu shetani. Kila mara tumemlaumu kwa sababu yeye tunaonekana kama ndio tatizo. Kwa hiyo tutamtazama Yesu pia atufafanulie kuhusu dhambi, na katika kuitazama hiyo dhambi kupitia Yesu Kristo tutafumbuka macho. Wengi akili yetu itazinduka, akili yetu itafahamu mengi, akili yetu itabadilika, mtazamo wetu utabadilika, namna yetu ya kuiona dhambi itabadilika. Tofauti na wakati ule ulivyokuwa ukiitambua dhambi, sasa utaanza kuitambua kwa namna ya ajabu ya kushangaza. Dhambi ni mbaya, dhambi haifai. Dhambi ni mbaya, haifai mbele za Mungu. Dhambi haifai kabisa. Kwa hiyo karibu sana wakati huo ukifika, tukianza kudadavua kimoja kimoja cha mambo au cha mtazamo wa Yesu kuhusu dhambi. Tutaanza na injili yoyote ile, lakini katika zile injili zetu nne kama nilivyokutajia, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, watatueleza kuhusu dhambi, jinsi Yesu anavyoiona, jinsi Yesu anavyoitambua. Nikukaribishe sana, fuatane nami kwenye vipindi hivyo vyote vya kuitazama dhambi. Asante kwa kuwa umekubali kuwa pamoja nami. Nami nikuombe sana, usiache kufuatana nami, pate kitu kipya, pate mtazamo mpya kuhusu dhambi.
Najua unafahamu mengi kuhusu dhambi, lakini hapo tutaanza kwa namna ya kuitazama kwa ndani zaidi, na utashangaa, utashangaa. Asante sana. Ila nikuombe wewe ambaye hujasubscribe kwenye akaunti yangu, fanya hivyo. Tafadhali nikuombe ufanye hivyo. Wewe uliyefanya, zawadi yako kutoka kwa Mungu, yaani kubarikiwa, kuko pale pale na kutaendelea kuongezeka siku kwa siku. Na wewe ukifanya hivyo, ahadi za Mungu za kubariki ziko pale pale, utaendelea kupokea kutoka kwa Bwana. Jina yangu ni Mchungaji Patrick MHAE. Karibu sana. Namba zangu ukipenda za simu ni 075937. Wale walioko katika nchi nyingine utaanza na alama ya kujumulisha, kama vile Kenya utaanza na alama ya kujumulisha, utaweka 254, halafu utaanza 7, halafu 5 9 37 97 na 57. Kwa hiyo kwa njia hiyo utakuwa umenipata. Barikiwe sana. Karibu kwenye kipindi hicho cha kwanza ambacho tutakianza. Ninaamini utapata kitu cha kukusaidia. Asante sana. Hata huko nyuma najua umesaidika mara nyingi, na hata sasa utasaidika. Asante na nikutakie wakati mwema. Karibu na uungane nami. Mungu wa mbinguni akubarikie. Majina matatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.